Kumtumikia Mungu ni maamuzi magumu. Maana kuna wakati ambao unaweza acha mambo yako muhimu kwa sababu ya kazi ya Mungu. Kuna wakati wewe unaweza tamani kwenda mahali, lakini Mungu anakwambia hautaenda mahali, Mungu anataka usimame hapa. Amen. Kuna wakati utatamani kufanya vitu vitakavyokupatia wewe faida, lakini Mungu anakwambia achana na vile vitu, fanya kwanza hili ninalotaka mimi. Ndiyo maana Yesu anasema chakula changu mimi ni kufanya mapenzi ya Baba aliye juu. Yaani Yesu hata kama asipokula mchana mzima, Yesu hata kama akishinda na kulala njaa, lakini chakula chake yeye ni kufanya mapenzi ya Mungu aliyemtuma. Amen. Na nikaongea nikasema wanaoruhusiwa kufanya kazi ya Mungu sio tu wachungaji, sio tu manabii, sio tu wahubiri wa habari njema, lakini kanisani pote au Wakristo wote wana kazi ya kufanya mbele za Mungu. Ni kweli eh? Haleluya. Stefano hakuwa mchungaji. Stefano hakuwa mtume. Mtu akisema Stefano alikuwa mtume, hapana. Stefano amechaguliwa wakati Waebrania na Wagriki hawakuwa na elewano, yaani chakula chao hawakuwa na wagawanyi sawasawa. Kwa hiyo Biblia inasema Petro akasimama akasema, mpigeni.